Na sio kila mtu anaweza kufasiri ndoto. Sio kila mtu anaweza kufasiri ndoto. Anakuja mtu kama mwanangu Saidi Makonde, anakuja kwako akasema, shehe, nimekuja nini? Nimeota natembea uchi. Fanya dua mwanangu. Hiyo unataka kuwa mwanga. Nani kakwambia ndo maana yake? Kwamba kaota anatembea uchi au kamuota fulani yupo uchi, maana yake atakuwa mwanga? Anakuja kuadhirika. Kuna jambo la fedhea litakuja kumkuta. Ndio maana ya kumuota mtu yupo, au umejiota mwenyewe una nguo mbele za watu unatafuta ufunike na mkono. Mimi nimeota nafukuzwa na ng'ombe. Da, endelea kuomba dua mjomba, utakuja kuwa tajiri, utafuga sana ng'ombe. Wachawi hao. Ng'ombe wachawi. Hata ukiona mifuko ya simenti, polisi wale wachawi. Ukiota wale jamaa wale hawaotwi. Lakini ukiota wale wengine wale wa kijani wale majini. Ndoto zina vitu vyake, na kulikuwa na watu kwa masahaba matabi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akafasiri sana ndoto. Na nyingine ndo bwana umeota ndoto ya ovyo hiyo. Yaani mtu kaota kwa shehe, nimekuja vipi? Niliota nini? Nimeota nimekuwa mtume. Shetani huyo. Wewe uwe mtume kutoka wapi? Mtume wa mwisho Muhammad, wewe unaotaje uwe mtume? Shetani huyo, hiyo ndoto achana nayo. Fanya sana istighfari, ndoto ya ovyo.